Mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Mwanza ni watatu kuwa na mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali, ukianzia na mkoa wa Dar es Salaam, wa pili mkoa wa Arusha. Lakini kwa takwimu halisi hadi sasa walizotoa taarifa za shughuli wanazofanya pamoja na kulipa ada za usajili ni wachache ukilinganisha na idadi kubwa ambayo hawajatoa taarifa na kulipa ada. Nitoe rai kwa mashirika yote ambayo yanasuasua katika kujiendesha. Kuna mashirika ya mifukoni, mashirika ya kifamilia, baba mkurugenzi, mama mweka hazina, au yaliyoundwa kwa lengo fulani, kuacha kujinufaisha wao na kuanza kuwajibika kwa uwazi ili kuwaletea maendeleo wananchi, lakini pia kuwa mashirika endelevu. Nitaomba waratibu, nimewaona mlivyo active, napita mimi mtu mzima, zile zinazofanya kazi vizuri nitazitembelea moja baada ya nyingine, kwa sababu nyie ni wadau wakubwa wa serikali. Mnafanya, mtu anawezaje kujenga madarasa? Kwa nini hela hiyo wewe usikae ukala wewe kaiandikia maelezo kwa wafadhili wako, lakini unapeleka katika jamii. Kila nilikopita kwenye banda nimeona hakuna NGO inafanya jambo lisilogusa jamii. Kila NGO imegusa jamii na ina malengo yake, na mnatofautiana kwa ukubwa na kwa uwezo wa fedha, lakini itoshe tu kuwapongeza wote kwa nia njema mlionao kwa taifa letu. Nimeona msaada na mchango mkubwa wa NGO katika elimu. Wanakuambia tumejenga madarasa, tunajenga zahanati, tunatoa taulo kwa watoto wa kike, tunapinga ukatili, tunawafundisha wajasiriamali mambo ya afya, kupima VVU, kutoa ushauri. Kila kitu kinachogusa jamii leo nimekiona katika NGO za mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo muendelee kufanya kazi na ofisi yangu itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha. Baada ya kujionea, nimeona NGO zilizoko active, lakini pia tumeambiwa zipo zile ambazo za mfukoni.
Mkoani Mwanza tumekuwa na vikao au tunaweza kusema ni jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali ambao ni mkusanyiko wa mashirika yanayosajiliwa na yanayofanya shughuli zake katika mkoa wa Mwanza. Jukwaa hili kimaudhui huwa linafanyika kwa nia ya kuyakutanisha mashirika yasiyo ya kiserikali kila mwaka wanafanya tathmini yao ndani ya mwaka mzima walipokuwa wanatekeleza shughuli zao au miradi yao ya maendeleo, wamekutana na changamoto zipi, wana maoni gani, wanashauri kama wao wadau kwa ujumla wao wanaishauri nini serikali. Kwa hiyo vikao hivi huwa vinakutanisha mamlaka za serikali upande mmoja na wadau wetu wa maendeleo ambao ni mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande mwingine. Mashirika haya tunasema hivi ni inawakutanisha, ni chombo ambacho kinawakutanisha kundi la watu. Hii inakuwa ni kwa hiari yao, na kwa kweli kwenye wanachama hawa wanapatikanaje, kikubwa lazima tuwe raia wa Tanzania, lakini pia muundo wake uwe shirikishi na usiwe labda umejifunga labda kwa familia moja au nyingine. Na majukumu yao ya usajili wao inakuwa ni kuhakikisha wanaenda kuisaidia ile jamii iliyoko chini na si kujinufaisha wenyewe, kama ambavyo wengine wachache wanaweza wakawa na dhana kwamba pengine ukianzisha shirika lisilo la kiserikali basi wewe moja kwa moja umekuwa umejitafutia sehemu yako kujinufaisha.
La hasha. Ndio maana katika ofisi ya msajili pale, baada ya kuyapatia usajili, huwa tunawapa taratibu na mwongozo wa kuendesha mashirika haya, ikiwemo kuweka wazi kwamba kile sio chombo cha kujinufaisha wao binafsi, bali ni kinaanzishwa kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu.